Hali gani mwanasimulizi na mfuatiliaji wa BRAYOKHAN TV. Leo hii naileta kwako simulizi mpya. Karibu sana kuungana nami katika simulizi hii. Simulizi nzuri ya kusisimua ambayo itakujia kwako mpenzi wa simulizi na mfuatiliaji wa BRAYOKHAN TV kila siku ya Jumamosi muda na wakati kama huu. Imeandikwa na mwandishi wako Rio Hanson na kuleta kwako kwa masimulizi nami Brian Eliud. Karibu. Ilikuwa siku ya Jumapili jioni, wakati ambapo kijana mmoja wa makamu mtanashati, mstaarabu na mtaratibu aliyejulikana kwa jina la Richard alikuwa anakwenda ofisini kwa baba yake mzazi ambako alikuwa ameagizwa. Baba yake mzazi Mzee Lamilson, ambaye alikuwa akifanya kazi katika shirika kubwa linalojihusisha na masuala ya haki za binadamu NASEC lililopo nchini Namibia. Kijana Richard alikuwa mmoja kati ya vijana wa kuaminika sana kwa Mzee Lamilson. Kati ya vijana wanne ambao Mzee Lamilson alibarikiwa kuwa nao, basi kijana Richard alikuwa ni kijana aliyependwa sana na kuaminika na Mzee Lamilson. Basi kijana Richard aliondoka nyumbani na kwenda kwa baba yake ambako aliagizwa kupeleka nyaraka mbalimbali alizokuwa amekabidhiwa na watu waliokuwa na share katika ofisi yake au maofisi ya baba yake mzazi ambaye alikuwa ni kiongozi wao pale ofisini. Haikuchukua muda sana akawa amefika ofisini, hivyo alimuita baba yake ili kusudi aweze kumpatia ruhusa na aweze kuingia ndani kumpatia nyaraka zile. Kama ilivyo taratibu katika ofisi zingine zote kwamba huwezi kuingia ndani bila kupiga hodi, na aliyeko ndani ama kiongozi aliyeko ndani aweze kukuruhusu wewe kuingia ndani aweze kukusikiliza. Basi naye Lamilson alikuwa ndani huku Richard akigonga hodi aweze kuingia ndani kwa baba yake. Basi baba yake Mzee Lamilson alimruhusu aweze kuingia ndani. Na hata baada ya kuingia ndani, Richard alikwenda kumpatia nyaraka zile na kumpatia pia maelekezo machache ambayo alikuwa ameelekezwa kuyafikisha pale ofisini. Alipomaliza kumpatia maelekezo na kila kitu, basi alihitaji kuondoka kurudi nyumbani. Lakini kabla hajaondoka pale, baba yake alimuita, Richard, usiondoke kwanza. Kuna jambo nahitaji kuongea na wewe leo. Hivyo kama utojali, nahitaji uvute kiti ukae chini hapo tuongee, alisema Mzee Lamilson huku akionyesha ishara kumkaribisha katika kiti. Sawa, hakuna shida baba, alijibu Richard huku akimfuata baba yake na kukaa chini katika kiti. Basi baada ya Richard kuwa amekaa chini kumsikiliza baba yake kitu ambacho alitaka kumwambia, baba yake alimwangalia machoni Richard mwanae. Mwanangu Richard, nataka leo niongee na wewe jambo muhimu sana ambalo nadhani binafsi sijawahi kuongea na wewe kabla, alisema Mzee Lamilson huku akionyesha msisitizo. Richard akakubali na kusema kwamba baba, nakusikiliza wewe, niambie. Kijana Richard alikuwa ni kijana msikivu sana katika kila kitu ambacho anaambiwa. Hivyo alikuwa makini sana kumsikiliza mzee wake ama baba yake mzazi Mzee Lamilson. Mwanangu Richard, hivi sasa wewe ni mtu mzima na unafahamu mambo mengi sana ya kiutu uzima, lakini pia umekuwa ukifanya mambo mengi sana kwa usahihi. Richard hakuelewa vizuri maneno aliyokuwa akiambiwa na baba yake, hivyo akawa katika hali ya kufikirishwa sana. Kwa nini unasema hivyo baba? Aliuliza Richard. Mzee Lamilson akaendelea kusema, mimi binafsi nadhani huu ni wakati wako sahihi sana mwanangu, kwa wewe kuwa na familia yako. Ikibidi uwe na ndoa kamilifu Richard. Nimeishi na kukaa na mama yako huku tukilitazama jambo hili na tukilichukulia katika umuhimu sana wa wewe kulitimiza kwa wakati huu, ukizingatia pia uko na kila kitu kwa sasa. Kama ni fedha uko nazo, lakini pia unaweza kufanya majukumu mengi tu ya kikazi. Hivyo sioni kama utashindwa kutimiza majukumu madogo madogo ya kifamilia Richard. Pengine naweza nikawa naingilia maamuzi yako pasipokuwa nafahamu, lakini binafsi nimeona nikushirikishe hili leo. Halafu wewe mwenyewe ukae chini ufikirie, uone kwa usahihi ni vipi utafanya ndani ya maamuzi yako kijana wangu. Lakini ninapendezwa sana kukuona wewe ukiwa katika familia kwa hivi sasa. Ni hilo tu mwanangu. Richard alishusha pumzi ya nguvu huku akiangalia chini na kutikisa kichwa, kisha akamtazama baba yake ambaye hakuamini kama angeongea hilo jambo leo. Baba, sikufahamu kama ungesema hili leo, lakini ulioyasema yote nimeyasikia, na binafsi nipende kukwambia kuwa hata mimi nipo sawa na wewe, kwani nilikwisha fikiria hili jambo kabla, lakini nimekuwa kimya sana, kwani bado mpaka wakati huu sijapata mtu sahihi baba wa kuishi naye. Lakini sio kwamba sioni wanawake mtaani, hapana, lakini nahitaji kutulia sana nipate mtu sahihi kama ulivyopata wewe katika familia yako. Nahitaji mwanamke mwenye akili ya kutimiza majukumu ya familia yangu, ambayo hata mimi nikiwa sipo, yeye ataweza kuwa makini katika familia na kutimiza yale ambayo ni madogo madogo ya mimi kuyafanya. Lakini nikutoe wasiwasi baba yangu kuwa nimekuelewa na nitalifanyia utekelezaji. Baba yake alisema huku akimtazama Richard. Nilifahamu hili mwanangu, hujawahi kuacha kunisikiliza hata siku moja. Hivyo ninaamini pia jambo hili utalifanya vizuri mwanangu. Nikutakie utekelezaji mzuri. Basi mazungumzo yao yaliendelea vizuri, japokuwa yalikuwa marefu kiasi. Lakini baada ya hapo Richard alimuacha Mzee Lamilson ofisini akimalizia mambo yake ya kiofisi na baadaye aweze kuondoka kurudi nyumbani. Hata hivyo Mzee Lamilson naye alikuwa akimalizia vitu vichache ili arudi nyumbani kwa familia yake. Basi Richard alipoondoka alirudi nyumbani kwake huku akifikiria sana juu ya swala aliloongea na baba yake pale ofisini, likiwa ni swala ambalo limekuwa ni swala lililokuwa likimsumbua pia kwa muda mrefu. Wakati wote alipokuwa akikaa mwenyewe siku za wikendi, Akiwa hayupo ofisini, alikuwa akilifikiria sana hilo swala. Usiku wa siku hiyo ulimshinda kabisa Richard kukaa nyumbani. Hivyo akaamua kutafuta sehemu ambayo angeweza kwenda kutulia na kupunguza mawazo juu ya swala hilo la mahusiano ambalo limekuwa likimtesa kwa muda mrefu. Sijui leo nitalala vipi. Baba ni kama amechokonoa kidonda ambacho kilikuwa kwenye moyo wangu. Sijui nitalala vipi. Bora niondoke, niende sehemu nikatulize akili yangu, alisema Richard huku akiondoka nyumbani kwake. Kutokana na hilo swala, aliamua kwenda katika klabu moja maarufu pale mjini, jirani kabisa na mtaani kwake, iliyokuwa ikiitwa The Grace of Weekend. Mbali na hivyo, pia ilikuwa ikipatikana jirani tu na ufukwe wa bahari. Baada ya kufika pale, aliagiza kinywaji laini aina ya juice, kwani hakuwa mtumiaji wa kilevi. Alitumia huku akisikiliza mziki taratibu na akijiliwaza huku akiwa ameketi peke yake pale katika kiti. Jinsi alivyokuwa amekaa, kama ungemtazama ungemuona ni mtu ambaye alikuwa na mawazo sana. Wakati akiwa ameketi pale na kunywa kinywaji chake, dada mmoja mhudumu wa pale The Great of Weekend alimfuata, kisha akaanza kusema huku akionyesha huduma nzuri kwa mteja. Kaka, samahani, utahitaji nini tukuhudumie? Alisema vile huku akionyesha orodha ya huduma ambazo wamekuwa wakizitoa pale The Great of Weekend. Richard alipoangalia orodha ile, aliagiza juisi moja tu ya matunda asilia, kisha akasema kuwa ni iko kimoja tu ambacho angehitaji kwa muda huo. Yule dada alisema sawa, nitakupatia. Kisha akaondoka kwenda kufuata kinywaji ambacho Richard alikuwa amekiagiza. Wakati akiondoka mhudumu yule, Richard alikuwa akimwangalia sana yule mhudumu, kwani pia alikuwa si haba kimaumbile. Kama unavyojua ni tabia ya wanaume wote, wanapoona mdada mwenye umbo zuri, basi fikra zao baadhi yao huenda mbali sana. Haikuchukua muda sana, yule dada akawa amerudi na oda ambayo alikuwa ameagiza bwana Richard. Karibu, na endapo kama utahitaji chochote, basi nitakuwepo jirani kukuhudumia, alisema mhudumu yule huku akitabasamu kuonesha ukarimu kwa mteja. Richard huku pia akionyesha tabasamu usoni akasema, sawa, hakuna shida madam. Basi baada ya mhudumu huyo kujibiwa hivyo, aliondoka zake na kumuacha pale bwana Richard. Hata baada ya kuwa mhudumu yule ameondoka, bwana Richard alionekana kuwa mtu mwenye mawazo mengi sana. Hata mziki alikuwa akiusikia ni kama ulikuwa bado haumwingii kichwani, kwani bado mawazo yalikuwa yakizidi muda hadi muda. Yule mhudumu alikuwa mbali kiasi kutoka pale ambapo bwana Richard alikuwepo, lakini alijikuta ghafla akigeuka na kutazama upande ambao bwana Richard alikuwepo, na alipogeuka alimkuta bwana Richard akiwa anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana wakati huo. Kutokana na yeye kuona hivyo, aliondoka na kumfuata pale jirani, kwani ni mteja wake. Hivyo pia ana jukumu la kujua hali ya mteja wake, kama huenda hajapendezwa na kinywaji alichopewa. Aliamua kumfuata pale jirani kisha kumwambia, huku akikutanisha mikono yake kwa mbele kuonesha heshima kwa mteja.
Samahani kidogo bwana, lakini unaonekana kuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Upo sawa kweli? Mhudumu ule alikuwa ni mhudumu ambaye alikuwa na tabia nzuri sana pale katika ile The Grace of Weekend. Alikuwa ni mfupi kiasi wa makamo, mweupe na mwenye nywele nyingi na laini. Alipouliza vile, Bwana Richard hakujibu kitu kwake. Badala yake alikaa kimya huku akiangalia chini misili ya mtu ambaye amepotea mbali sana kwa mawazo. Yule mhudumu alipoona vile kwamba Bwana Richard hamgeuki wala hamsikii, aliamua kumgusa kidogo na kumuita, "Kaka, kaka." Aliposema vile, Richard aligeuka kwa kushtuka. "Ah, vipi dada? Sijakulipa hela yako?" Aliuliza Richard huku akionyesha mshtuko. "Hapana, lakini sema naona unaonekana kuwa mtu wa mawazo sana bwana. Naweza kufahamu kitu kinachokusumbua? Labda pengine naweza kukusaidia au unahitaji kinywaji kingine? Niambie, nipo hapa kukuhudumia kaka," alisema mhudumu huyo kwa sauti ya upole. "Hapana, hakuna kitu kinachonisumbua dada yangu, wala hata usijali," Bwana Richard alijibu huku akionyesha tabasamu la uongo. "Hapana bwana, tangu umekuja hapa nimekuona ukiwa mtu mwenye mawazo sana, hususan huu muda ambao nimekuhudumia na kuondoka kaka," alisema yule mhudumu huku akimtazama usoni Bwana Richard. "Ah, ni mambo ya kifamilia tu hayaendi sawa dadangu, wala hata usijali. Nadaiwa kiasi gani kwanza?" alisema Bwana Richard huku akionyesha kunyanyuka na kumkatisha yule mhudumu ili kusudi asiendelee kumuuliza zaidi maswali. Basi baada ya kuwa amesema hivyo, mhudumu yule hakuwa na jinsi bali kumwacha aondoke zake, baada ya kuwa amemtajia bei ambayo alikuwa akitakiwa kulipia, huku bado akiwa na shauku ya kuhitaji kujua shida iliyokuwa ikimsumbua Bwana Richard. Baada ya kuondoka mahali pale, Bwana Richard aliamua kurudi nyumbani kwake, kwani giza lilikuwa jingi sana na masaa pia yalikuwa yamesogea kwa kiasi kikubwa. Hivyo alirudi nyumbani akapumzike ili kusudi ajiandae na majukumu yake ya kesho, kwani ilikuwa ni siku ya kazi kesho yake. Hata baada ya kuwa amefika nyumbani, aliweza kupumzika, japokuwa usingizi ulikuwa wa shida sana siku hiyo kutokana na msongo mkubwa wa mawazo ambao alikuwa nao siku hiyo. Hivyo alihesabu mabati kwa muda mrefu sana. Alihesabu la kwanza, akahesabu la pili, akahesabu la tatu, mpaka akayamaliza yote yaliyokuwa mule ndani. Hatimaye alipata usingizi, akalala. Kama ilivyo ada, yeye huwa na tabia ya kuamka mapema asubuhi. Hivyo pia aliamka mapema, japokuwa alikuwa amechelewa kulala, na kama kawaida yake Bwana Richard alijiandaa mapema na kuenda kupanda taksi ili aweze kuwahi kazini. "Nipeleke Liliti pale Nasek," alisema Bwana Richard kumpatia maelekezo dereva taksi. "Sawa, usijali, panda twende, ni shilingi ndogo tu nitakufikisha pale kwa haraka," alisema dereva taksi. "Hakuna shida, nitakulipa," Bwana Richard alisema kumhakikishia kwamba ataweza kumlipa pindi atakapofika. Safari ilianza kuelekea mtaa wa Liliti ambao Bwana Richard alikuwa akihitaji kupelekwa. Haikuwa safari ya muda mrefu, safari yao ikawa imefikia tamati.
Bwana Richard akawa amefika ofisini kwake, hivyo akahitaji kushuka afanye malipo kwa dereva yule wa taksi na aweze kuondoka zake. Wakati alipokuwa akitaka kufanya malipo, akajikagua katika nguo ambayo alikuwa amevaa ili kusudi aweze kutoa wallet yake, ikibidi atoe pesa ampatie dereva yule. Kama isivyo bahati kwa Bwana Richard, alipojaribu kujipapasa mfukoni mwake hakuona wallet yake ilipo. Kwani jana suruali hii si ndio ndani ilikuwa na wallet yangu? Mbona siioni tena? Au niliangusha pengine wakati najiandaa pale nyumbani? Mbona imekuwa ghafla sana? Alijisemea kimoyomoyo huku akionyesha kushangaa sana. Akajaribu pia kuangalia katika mfuko wake wa koti ambalo alikuwa amevaa wakati huo, kwamba huenda akawa ameweka kwa kujisahau, lakini pia bado hakuona. Alipoona vile, akaona ni bora amalizane kwanza na malipo kwa njia nyingine, kisha aweke jitihada zake baadaye katika kuitafuta wallet yake. Kaka, naweza fanya malipo kwa njia ya simu tafadhali? Maana hapa nilipo kaka sina kesh, alisema Bwana Richard kumuuliza dereva taxi. Sawa, hakuna shida kaka, wewe lipia tu. Basi hata baada ya kuwa amekubali Bwana Richard kufanya malipo kwa njia ya simu, alilipia na kuondoka zake kuelekea ofisini, lakini bado akiwa anawaza sana wallet yake ipo sehemu gani. Wallet yake ilikuwa na vitambulisho vyake vyote vya kazi, vitambulisho vyake vyote vya muhimu, vitambulisho vyake vya kusafiria, lakini pia mambo muhimu yalikuwemo mule pamoja na fedha. Upande wa pili napo pia katika eneo lile la starehe la The Grace of Weekend, yule mhudumu aliyemhudumia usiku wa Jumapili Bwana Richard, sasa ulikuwa ni wakati ambapo alikuwa akijihusisha na masuala ya usafi mdogo mdogo na kuhudumia baadhi ya wateja ambao tayari walikuwa wameanza kufika pale kwa ajili ya huduma ndogo ndogo. Wakati akifanya usafi katika eneo lile ambalo jana alikuwa akimhudumia Bwana Richard, alikuwa akiangaza chini huku akisafisha, na ghafla akawa ameona wallet chini pale, ikiwa na maana mteja aliyekuwa pale siku ya nyuma ndiye mhusika wa wallet ile. Aliiokota akaitazama kwa makini pasipo kuifungua. Mbona hapa ndipo alikuwepo bwana yule ambaye nilimhudumia jana? Huenda ikawa ni ya kwake. Kwa nini nisiifungue kuona kilichomo ndani? Huenda ikawa ni yeye kweli, kwa sababu yeye ndiye alikuwa hapa jana. Alikuwa akijiuliza mhudumu yule kichwani, huku taratibu pia akianza kuifungua wallet ile kuangalia ndani, kwamba huenda angepata taarifa ambazo zingeweza kumsaidia kuitambua ile wallet ni ya nani. Alipoifungua ndani, kweli alikutana na vitambulisho vingi vya aina mbalimbali pamoja na passport size ambazo zote zilikuwa na vielelezo vya kwamba ni mali za Bwana Richard. Pia ndani kulikuwa na kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho pia ni mali za Bwana Richard. Alipoona vile, aliangalia zaidi kama anaweza kupata namba ya simu kupitia vitambulisho vile ambavyo alivikuta mule ndani. Ilivyo bahati, aliweza kweli kufanikiwa kupata namba ya simu katika moja ya vitambulisho ambavyo vilikuwa ndani ya wallet ile. Baada ya kuwa ameona vile, aliamua kupiga simu ili ikibidi aweze kumpigia na kumpatia taarifa Bwana Richard ya kuwa ameipata wallet yake pale The Grace of Weekend katika eneo ambalo alikuwa akipata unywaji usiku wa jana. Wakati huo nako kule ofisini, Bwana Richard alikuwa akipitia moja kati ya nyaraka zake ambazo zilikuwa zimewekwa pale ofisini kwake kwa siku hiyo.
Ghafla simu yake ya mkononi ikaita. Alipoangalia alitaharuki kwa kuona kuwa ilikuwa namba ngeni ikimtafuta wakati huo. Alisita kuipokea kutokana na kuwa alikuwa na mlundiko wa kazi katika meza yake, lakini pia ilikuwa namba ngeni, hivyo mambo yangekuwa mengi kama endapo angeanza kuipokea. Kutokana na hilo basi, aliiacha kwanza, huenda angetaka kuja kuongea naye baadaye, lakini kwa wakati huo alikuwa busy. Yule mhudumu kule alikokuwa, alipoona kuwa simu yake haipokelewi, alihisi huenda Bwana Richard ameiacha kutokana na kwamba ni namba ngeni. Hivyo basi aliachana na kumpiga tena simu, na kisha alikwenda kuomba ruhusa ofisini kwake ya kwamba amepatwa na dharura kidogo, hivyo apewe ruhusa kama nusu saa, kisha atakuwa amerejea. Basi unadhani ruhusa anayoomba mhudumu huyu ni ya nini? Je, Bwana Richard ni kwa nini anakuwa na msongo wa mawazo kutokana na swala aliloambiwa la kutafuta mke aweze kuwa na familia? Je, ni kipi kimejificha nyuma ya hili swala la ndoa kwa Bwana Richard? Ulikuwa nami msimuliaji yako Brian Eliud. Ungana nami katika sehemu itakayofuata. Asante.